Jumatatu tulivu kabisa tarehe 24 mwezi wa 6 2019, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko chini habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Uhuru kweli daima, likipambwa na habari kubwa inayosema Kafu ya mliza Zahera. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga hesabu kali ya Afrika na Stars kutinga mtoano namna hii, Morocco ebuka kidedea. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Uhuru kweli daima katika ukurasa wake wa mwisho. Na gazeti jingine ni gazeti Majira lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema kauli ya Okwi ya waibua mashabiki Simba, wawataka viongozi kutumia karama yoyote kumbakiza. Na habari nyingine nasema mapro wampasua kichwa Ndairagije. Na habari nyingine katika gazeti nasema Zahera aitupia Kafu zigo la lawama. Kama kawaida yake hakosi lawama. Huyo ndio Mwinyi Zahera. Ni baada ya kupokea kipigo cha magoli 2-0 kutoka kwa Waganda. Na gazeti jingine ni gazeti Habari Leo lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Stars waanza vibaya, ni baada ya kupokea kipigo cha magoli 2-0 kutoka kwa Senegali, lakini hata Kenya nao wakipokea kipigo hicho hicho cha magoli 2-0 mbele ya Algeria. Habari nyingine katika gazeti nasema Okwi ashika pabaya Simba, mchezaji wa Misri avunjika pua. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na kocha Zahera alia na Kafu baada ya kupokea kipigo cha magoli 2-0. Na gazeti hili pamoja na habari picha ya wachezaji wa Taifa, mchezaji wa Taifa Stars huyu ni Simon Msuva akipambana na mchezaji huyu wa Senegali. Gazeti jingine ni gazeti Mwananchi lenyewe likipambana na habari kubwa inayosema usajili Simba Yanga gumzo. Na habari nyingine nasema mabeki Stars wapewa mchongo. Ni mchongo gani huo? Basi nunua gazeti lako hili uweze kujua kwa undani zaidi. Tukiachana gazeti hili, basi gazeti jingine ni gazeti Nipashe lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Okwi aiweka kiporo Simba, ajipandisha thamani AFCON Misri, asema sasa anashikilia ofa kibao, ila awatuliza mashabiki Msimbazi na kueleza kuwa. Basi kumalizia kusoma habari hii, nunua gazeti lako hili la Nipashe Jumatatu uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mo Salah sasa mfalme Misri. Dani Alves asema naondoka PSG. Hilo ni gazeti la Nipashe. Na gazeti jingine ni gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Okwi ashika pabaya Simba. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti la Mtanzania. Na habari nyingine nasema Chirwa asema Azam itaandika rekodi mpya. Na habari nyingine nasema Rose Ndauka wapagawisha mashabiki Vikindu. Habari kamili katika ukurasa wa 21 gazeti likiwa limepambwa na habari picha ya Nigeria pamoja na Burundi wakicheza, ambapo Nigeria aliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0 ni katika michuano hiyo ya AFCON huko nchini Misri. Hilo ni gazeti Mtanzania Jumatatu. Tukiachana gazeti hilo, basi gazeti nyingine, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo ni gazeti Bingwa likipambwa na habari kubwa inayosema kwa usajili huu kazi ipo. Ni Simba na Yanga ambapo wameshaanza kufanya usajili wa wachezaji wao wa kimataifa. Na habari nyingine nasema Adidas nao waingilia ishu ya Pogba Man United. Habari nyingine katika gazeti nasema Drogba afichua kinachoendelea Chelsea. Habari kamili kutoka ukurasa wa 16. Mikel akili Burundi si mchezo. Habari kamili kutoka ukurasa wa 14. Na Ndairagije aanza kukuna kichwa Azam. Habari kamili kutoka ukurasa wa 3. Papa Zahera awapa tano Msola Mwakalebela afurahia kuletewa wachezaji anaowataka. Kindoki kupewa michata au Kalambo. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Taifa Stars yaanza vibaya AFCON 2019 yapigwa 2-0 na Senegali bila Mane. Sasa kuisubiri Harambee Stars, wakati Harambee Stars nao mbele ya Algeria waliweza kutota kwa magoli hayo hayo 2-0, magoli yote yakifungwa kipindi cha kwanza yakiweza kuamua mchezo huo dhidi ya Algeria. Madrid ya mwaka kiporo Mbappe. Kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Bingwa, na katika ukurasa wake wa mwisho na pambwa na habari kubwa inasema vurugu tupu, Adidas nao waingilia ishu ya Pogba Manchester United. Habari nyingine nasema Venezuela hao robo finali Copa America.
Gazeti la Bingwa. Na habari nyingine katika gazeti nasema Real Madrid yamweka kiporo Mbappe. Kisha gazeti la Bingwa, gazeti jingine gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema OSMC hatari afichua siri za mastaa wapya. Ni siri zipi hizo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Stars yaanza vibaya yachukua 2-0. Kenya nao waanza vibaya wakitandikwa magoli 2-0. Peti Mkwasa ashuhudia mazito upasuaji wa Mkwasa. Habari nyingine katika gazeti nasema Shishimbi Feitoto wapigwa mkwara. Mkwara gani huu ambao wamepigwa? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari kubwa nyingine katika gazeti nasema Balinya Kalengo katikati ya mtego. Mtego gani huu ambao wamewekewa kwa ndani ya Dar es Salaam Young Africans? Basi nunua gazeti lako la Mwanaspoti uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mastaa Man United wamtosa Pogba. Na AFCON 2019 leo Jumatatu ya Ivory Coast na Afrika Kusini majira saa 11:30 jioni. Huu ni ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti, na katika ukurasa wake wa mwisho na pambo na habari kubwa inasema nenda zako, wachezaji United wataka Pogba auzwe. Gazeti hili likiwa limepambwa na habari picha kubwa ya Pogba kama inavyoonekana hapo. Na tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 7, Eriksen sasa achungulia dili la Man United. Gazeti la Mwanaspoti likiwa linahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumatatu tarehe 24 mwezi wa 6 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.